Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an jami'i sahabati Rasulillah wa khasatan minhum Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an jami'i sahabati Rasulillah ajma'in radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Na'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Ndugu zangu, katika Masjidu Aqsa au Makonde, leo tumechagua tuingie katika hii Suratul Qadri kutokana na muda wenyewe. Katika mmoja ya manahiju da'wa, asalibu da'wa au manahiju da'wa, kwamba daia anakwenda na wakati, anaangalia hapa nipo wapi na muda huu ni upi, nini ambacho kina faida kwa wale ninaotaka kuzungumza nao. Leo tuna tarehe 19 ndugu zangu Ramadhani mwaka 1446. Tunaingia katika kumi la mwisho kesho inshallah. Sasa hili kumi tunalifanyaje? Tuliacha hivi hivi tu bila kuelezana nini cha kufanya, umuhimu wa hili kumi tufanye nini? Lazima tukumbushane, ambalo Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala alimkumbusha Mtume sallallahu alaihi wasallama uzito wa hii siku, akawa ameiteremsha sura nzima ambayo ni Suratul Qadri. Sababu ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alioneshwa umri miaka walioishi umma zilizopita, akawakuta wenzetu walikuwa na umri mrefu sana, watu wanaishi mpaka miaka 2000, 3000. Anayeonekana mtoto sana miaka 170, huyu ndio mtoto. Kama wakati wa Mtume Nuhu alayhi salam, mama mmoja alikutwa analia, akaulizwa unalia nini? Ni hadithi ambayo Mtume ameeleza. Akaulizwa unalia nini? Akaambia namlilia mwanangu. Nini? Asema amekufa bado mdogo sana, bado mdogo sana. Akaambiwa ana miaka mingapi? Akasema ana miaka karibu ni 50, 150, 160. Akaambiwa je, ingelikuwa hao watakaokuja baadaye watakuwa na miaka 60, 70? Akaambia kuna watu wataishi miaka 60, miaka 60. Akaambia ndio, miaka 60, 63, 62 na kuendelea. Akaambia watafanya nini hapo duniani? Hivi watakuwa na muda wa kuongea? Aambia tena hao watakuwa na muda wa kuongea na watagombana na kugombana wao kwa wao, hawatoelewana. Yule mama akaacha kulia. Sisi umri wetu ni mdogo, ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe amefariki ana miaka 63, bado mdogo sana. Na kuna watu humu ndani humu, watu wazima wanashinda umri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu amefariki na umri wa miaka 63. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu amefariki na miaka 63. Ukiwacha baadhi ya masahaba tu, Anas bin Malik radhiyallahu anhu amefariki na umri wa miaka 140, na wajukuu wake aliyowazika wajukuu 60, wajukuu 20. Na sababu ni kwamba Mtume alimwombea dua, Alimwombea dua Mwenyezi Mungu amuongezee umri, akamwombea dua Mungu ampe kizazi kikubwa, akamwombea dua Mungu ampe kipato kikubwa. Na yote haya Anas ndiyo mtu pekee, sahaba pekee, mkulima pekee Madina, wakati wa mavuno ya tende, wakati watu wanavuna tende, yeye ndiyo tende zake zinaota, zinachipuka. Watu wakivuna naye anavuna, wakati watu wanapanda yeye anavuna. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu amefariki mwaka wa 93 na amezikwa pale Damascus, Syria. Sasa sisi Mwenyezi Mungu ametupa usiku mmoja tu ambao ukiupata ule usiku mmoja unapewa salio katika akaunti ya akhera miaka 83 na miezi 4 inawekwa kwenye akaunti yako. Na inawezekana umepata Ramadhani tatu, Lailatul Qadr umepata ndani ya Ramadhani, umezipata Lailatul Qadr tatu. Kwa hiyo utafanya 83 mara tatu, halafu utafanya miezi 4 mara tatu, utajumlisha kwamba una akiba kiasi gani huko akhera. Sasa hii ni Suratul Qadr, sura nyepesi sana, sura ambayo madrasa inasomwa na watoto wetu. Imam Qurtubi utangulizi wa sura hii anasema Suratul Qadri, hii sura Makkiya, imeteremkia Makka. Wa ayatuha, na idadi ya aya zake, khamsatu aya, ni aya 5, na ni sura ya 97 katika sura 114 zilizoko katika Qur'an. Hii sura nazalat baada Abasa, imeteremka baada ya kuteremka surat Abasa. Wa Abasa, na suratu Abasa imeteremka baada ya kuteremka suratu Najmi. Imam Ibn Kathir, Ismail Ibn Kathir Abul Fida Ad-Dimashqi Ash-Shafi'i rahimahullah anasema suratu Makkiya, Suratul Qadr imeteremkia Makka. Imam Zamakhshari katika tafsiri yake Al-Kashaf akasema vile vile Suratul Qadr Makkiya imeteremkia Makka, na yeye akaendana na maelezo ya Imam Qurtubi kwamba imeteremka baada ya kuteremka Surat Abasa. Allah subhanahu wa ta'ala ameanza na adatu tawkid, akasema inna anzalnahu, hakika mimi nimeiteremsha hii. Anzalnahu, wadhamiru yaudu ila aqrabi almadhkur. Anzalnahu yani anzalna alqur'ana fi lailatil qadr. Inna anzalnahu. Ukienda katika surati ad-Dukhan, Allah anasema Hamim wal kitabul mubin. Hiki ni kitabu, Allahu a'lam nini maana ya Hamim. Allah ndiye anayejua tafsiri ya Hamim. Na kwa makusudi tu ziliteremka aya hizi muqatta, zipo kama 30 katika Qur'an. Ya mwisho ni Nun wal Qalam. Mwenyezi Mungu alitaka kuwafanyia tahadiyat, challenge Waarabu kwamba Qur'ani imeteremka kwa Kiarabu na ameteremshiwa Mwarabu kama nyinyi. Kama mnadhani Muhammad maneno hayo ni yake ya Kiarabu, basi leteni angalau aya moja. Wameshindwa. Sasa Allah akasema inna anzalnahu fi lailatin, katika Suratul Qadr fi lailatil qadr, katika Suratul Dukhan fi lailatin mubaraka. ايش maana ya madha nastafidu min hataini alayatayn? Allah anasema hakika nimeiteremsha Qur'ani katika usiku uliobarikiwa, katika Suratul Dukhan, katika Suratul Qadr, katika usiku mtukufu wenye cheo. Maana yake ni nini? Kuna siri hapa ndugu zangu, katika darsa msikiti wa Makonde Aqsa Kariakoo hapa, Ukizihesabu hizi Lailatul Mubaraka, hizi herufi zipo 10. Lailatul Mubaraka zipo 10. Ukizihesabu lam, ye, lam, te, mim, ba, alif, ra, kaf, atta, zipo herufi 10. Maana yake ni nini? Halafu kule inna anzalnahu fi lailatil qadri zipo herufi 9. Lailatul Qadri ni herufi 9. Maana yake ni nini? Qur'an imeteremshwa ndani ya 10, lakini ndani ya usiku wa 10, lakini ndani ya siku ambazo namba ambazo hazigawiki kwa mbili. Kule kuna 10 ambayo ni 10 na mwisho, halafu hapa kuna 9 ambayo ni 9. Kwa ina maana mtu anapoitaka Lailatul Qadr kukesha, kwa mfano kesho tunaingia katika, si ndio tunaianza tarehe 20? Kwa ina maana unaanza kukesha usiku wa kesho kuamkia 20, 21, 22 kuamkia 23, 24 kuamkia 25, 26 kuamkia 27, ndio misikiti yote inakuwa inajaa. 26 kuamkia 27 ndio misikiti yote inajaa. Lakini ni kwamba huwa tunapigwa bao dakika za mwisho kwenye fainali na kombe linachukuliwa. 27 kuna usiku mmoja ndugu zangu tunauacha. 28 kuamkia 29 ni usiku ambao tunauacha. Tusiuache ndugu zangu, tujitahidi kupambana. Sasa Allah akasema inna anzalnahu fi lailatil qadr. Qala Mujahid fi lailatil hukmi. Lailatul Qadr, wama adraka ma lailatul qadr. Allah anaeleza ni jambo gani litakujulisha kwamba hiyo ni Lailatul Qadri. Wanachuoni wa tafsiri wanasema, Imam Qurtubi akasema sumiyat bidhalika, imeitwa Lailatul Qadr lianna Allah Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu mtukufu yuqaddiru fiha, anapanga katika huo usiku wa Lailatul Qadr mambo ambayo yashau, anayoyataka, min amrihi, katika mambo yake aliyoyapanga. Wayusallimuhu, yale mambo Allah aliyoyapanga anayakabidhi ila mudabbirati al-umur, kwa wale wasimamizi wa yale mambo aliyoyapanga. Wahum arba'a, nao wako wanne, minal malaika Israfil wa Mikail wa Israil ambaye ndio malakul maut wa Jibril. Wanakabidhiwa malaika wanne. Malaika wanne nini wanakabidhiwa? Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas anasema hivi, yuktabu min ummi alkitab, huwa inaandikwa katika kitabu kikuu, katika faili kuu la Allah, mambo ambayo yakunu fi sana, yatakayotokea katika mwaka ujao, mwaka 1447. Yapi hayo ndugu zangu? Min rizqi, riziki ya mtu, kipato chake kitapanda, kitashuka, au kitakuwa kina misukosuko. Sasa tusubiri tu hapo. Ukiona mambo yamekaa vibaya, ujue Lailatul Qadri iliandikwa hiyo. Alafu wa matar, na mvua itanyesha kiasi gani, wa hayat, watu wangapi wataongezewa uhai, umri, wa mauti, watu wangapi wataandikiwa kwamba huyu na huyu na huyu duniani kote lazima wasibakie duniani. Hata alhaj, Abdullah ibn Abbas anasema hata mtu ambaye anayekwenda hija anapangwa na Allah katika usiku wa Lailatul Qadr. Lakini hapa kuna angalizo, usije kuwa una pesa za kwenda hija na uwezo unao, Alafu ukasema bana, Lailatul Qadr mimi sijapangwa, ukachomokea upande huo. Tumeelewana jamani? Usije ukachomokea huko sema shekhe, mimi haijapangwa shekhe, katika Lailatul Qadr mimi simo. Kivipi? Nasema unaona sijaenda, na hela anayo na hajawahi kuhiji. Sawa. Qala Ikrima, Ikrima akasema yuktab haju baiti llahi ta'ala, huwa anaandikwa atakayekwenda kuizuru nyumba ya Mwenyezi Mungu fi Lailatul Qadr bi asmaihim, wanaandikwa kwa majina yao. Jamal Muhammad Isa mwaka huu 2025 atakwenda hija. Wa asma'i abaihim, na majina ya baba zao mama zao. Ma yughadaru minhum ahadun, haliachwi jina la mtu. Wala yuzadu fihim, wala haliongezwi. Lailatul Qadr. Haya, hapa ndugu zangu, Allah anasema khairu min alf shahr wama adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadr, usiku wa Lailatul Qadr, khairu min alf shahri, ni bora kuliko ibada iliyofanywa na mtu miezi 1000. Fanya ibada miezi 1000 ambayo ni sawa na miaka 83 na miezi 4. Huwezi kumfikia mtu aliyefanya ibada ya usiku mmoja wa Lailatul Qadr. Ima yupo katika sijda au yupo katika rukuu au yupo katika itidali au yupo katika qiyam au yupo katika tahiyatu, ama anasoma Qur'an ama anafanya istighfar ama anamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lailatul Qadr. Kwa hiyo ndugu zangu, tusiache, tupambane. Qala Sahal, Sahal akasema sumiyat bidhalika, Lailatul Qadr imeitwa kwa jina hilo lianna Allah ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu mtukufu qaddara fiha rahmata ala almu'minin, ndio usiku ambao anakadiria rehma kwa waumini, usiku wa Lailatul Qadr. Waqala al-Khalil, Khalil akasema rahimahullah, lianna al-ardha tadiqu fiha bilmalaika, kwa sababu dunia yote usiku wote ule malaika wanakuwa ni wengi sana, hamna pahala pa kukanyaga, wanashuka duniani. Tanazzalu almalaikatu waruhu, anashuka malaika na Jibril. Subhanallah. Qala kathiru min almufassirin, Imam Qurtubi anasema wanachuoni wengi wa tafsiri walipoitafsiri hii aya akasema wa fi tilka al-laila wa fi, akasema ayu al-amal fihima khairu min al-amal fi alf shahrin laysa fiha lailatul qadr. Sasa hapa kuna kisa Imam Qurtubi amekiandika akasema, qila innal abida kana fima madha, katika umma zilizopita mtu aitwe abid, kwamba huyu ni mtu wa ibada, lazima awe na nini? La yusamma abidan, haitwi kwamba ni mtu wa ibada hata yaabuda Allah alfa shahri, mpaka awe amefikia kumwabudu Mwenyezi Mungu miezi 1000, miaka 83 na miezi 4. Alfu shahrin 83 sanatan wa 4 ashhur. Faja'ala Allah ta'ala li ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam ibadat laylat khayran min alf shahr kanu ya'budunaha. Kwa hiyo sisi umati Muhammad tumepewa usiku mmoja. Ndugu zangu, sisi tulivyokuwa wavivu, umati Muhammad wavivu wa swala, tungeweza kufanya ibada miaka 83 Sheikh? Ikiwa hizi swala za kawaida tu dakika 5 tumemaliza kuswali zinatupiga chenga. Je, angalia huyo mtu. Yani walikuwa wanasema kwamba huyu bana sasa ni abid, yupo katika ibada miaka 83 miezi 4 anafanya ibada. Waqala Abu Bakr al-Warraq, Abu Bakr al-Warraq anasema hivi, kana mulku Suleiman 500 shahr, Mtume Suleiman alikuwa mfalme miaka 500 anatawala.
Wanadamu na majini. Alikuwa anazungumza na majini kama kawaida, na walikuwa wanamsikiliza na anawapa amri Mtume Suleiman. Wa mulku Dhil Qarnain, na ufalme wa Dhil Qarnain 500 shahr, miaka 500. Kwa hiyo fasara mulkuhuma, ikawa ufalme wao hawa 1000 shahr, miezi 1000. Faja'ala Allahu ta'ala al-amala fi hadhihi al-laila liman adrakaha khairan min mulkihima. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameweka kiwango kwa ummati Muhammad, akatoa zawadi kwamba atakayefanya usiku katika ibada katika usiku huu, ina maana amefikia sawasawa na ufalme wa Mtume Suleiman na Dhil Qarnain ambao ni miezi 1000. Qala Abdullah ibn Mas'ud, sahaba radhiyallahu anhu, anasema inna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume dhakara rajulan min bani Israil. Siku moja mtume aliwaambia masahaba, akamtaja mtu mmoja katika wana wa Israeli wema, labisa silaha, alivaa silaha, yani alishika silaha kupigana, fi sabilillah, katika dini ya Mwenyezi Mungu, alfa shahri, miezi 1000, miaka 83 na miezi 4 anapambana. Bwana mkubwa huyu, miaka 83 miezi 4 anapambana. Faajiba almuslimuna min dhalika, Waislamu walishangaza wakasema, ya Rasulullah, sisi tutafikia unapigana jihadi miaka 83 na miezi 4? Fanazalat inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, au inna anzalnahu fi lailatil qadr. Sasa hapa ndugu zangu, tunapata fundisho kwamba huu ni usiku wenye thawabu nyingi sana sana. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuupate umma huu. Tanazzalu almalaikatu waruh, huwa wanateremka malaika waruh na Jibril. Tanazzalu almalaikatu waruh, Qurtubi akasema tahbutu min kulli sama wa min sidratil muntaha wa maskan Jibril ala wasatiha fayanziluna ila al-ard wa yu'minuna ala du'ai an-nas ila waqti tulu'i al-fajr. Sikiliza hiyo. Qurtubi anasema tahbutu min kulli sama, malaika wanashuka duniani kutoka katika kila mbingu, wanashuka usiku wa Lailatul Qadr. Wa min sidratil muntaha, malaika kutoka katika sidratil muntaha wanakuja duniani. Wa maskan Jibril, na katika makazi ya Jibril, ala wasatiha, Jibril yupo katikati ya malaika. Fayanziluna ila al-ard, hawa malaika wanashuka duniani. Wayuaminuna ala duai nnas, usiku mzima wanaitikia malaika amin amin amin, ila wakati tului alfajr, mpaka alfajiri, hata matlai alfajr. Jamani, tunapitwaje? Ha? Dua yako inaitikiwa na malaika, malaika anakuitikia dua, wewe uko kwenye maskani unapiga mirungi, unapiga shisha, unapiga skanka. Sheikh, unaijua skanka? Skanka ni bangi, ndio inaitwa skanka. Au uji wa bibi, uji wa bibi gongo, au sungura au kiwingu au tishu aka mirungi. Kenya wanaita nini? Mogoka. Kuna mirungi Kenya inaitwa kangeta na kiza. Wenyewe wanakuambia ukipiga hiyo kiza, ukitazama pale barabarani unaona kiza kitupu usiku, mirungi hiyo. Sasa ndio maana watoto wa Kitanzania wengi wanakuwa mwana sasa, wanakuwa mwana, baba mwana, naona kama niko Joburg hivi, niko South hapa Cape Town, Durban hapa mwana. Anafikiria mwana tu, ishaingia kichwani. Sasa ndugu zangu Waislamu, tunapitwa na usiku, dua malaika wanaitikia dua, tuko tuna chat na simu, ima ni wewe au mimi shekhe. La ilaha illa Allah. Tuna hivi mpaka Jibril anaitikia dua amin, alafu wewe una chat na simu.
Sheikh, ni sahihi? Mikail anaitikia dua amin katika misikiti mbalimbali, na inawezekana wewe uko nyumbani kwako umeamua kupiga kiamu laili usiku, ya Rab Allahumma amin, ya Rab ya Rab, malaika wanaitikia amin hatta matla'i alfajr. Subhanallah, la ilaha illa Allah, salamun hiya hatta matla'i alfajr. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala akasema salamun, usiku huo huo ni amani. Salamun ay lailatul qadri salamatun wa khair kulluha la sharra fiha. Usiku wa Lailatul Qadri huwa ni salama na kheri wote, hakuna kitu kibaya katika usiku ule. Hatta matla'i alfajr ila tulu'i alfajri. Qala ad-Dhahhak la yuqaddiru Allahu fi tilka al-laila illa salama, katika ule usiku Mwenyezi Mungu hakadirii chochote kibaya isipokuwa huwa ni salama, usiku wa Lailatul Qadr. Wa fi sairi layali yaqdi bil balaya wassalama, katika mausiku mengine yasiyokuwa Lailatul Qadr Mungu anapanga mambo mazito, mabalaa, shari pamoja na kheri. Waqila ayu salam dhawatu salama. Qala Mujahid hiya lailatu salima la yastati'u ash-shaytan an ya'mala fiha su'an wala adha. Mujahid anasema Lailatul Qadr ni usiku ambao sheitani hawezi kufanya ukorofi wake wowote, ye mwenyewe anakuwa amesarenda katika usiku wa Lailatul Qadr. Ndugu zangu, swali linakuja, limadha akhfa Allah, limadha akhfaha Allah, kwa nini Mwenyezi Mungu ameuficha usiku wa Lailatul Qadri? Kwa nini? Imam Qurtubi anasema hivi, akhfaha Allah liyajtahida almar'u fi ihya'i jami'i layali, ili mtu ajitahidi kuutafuta ule usiku katika kumi lote la mwisho. Ndio maana ingelikuwa ule usiku unajulikana msikitini, ungebakia wewe peke yako na muadhin na Sheikh Saad na Hanif, ndio mngebakia peke yako na kamati, basi ndio mngebakia mna swali. Lakini kwa sababu ule usiku umefichwa, kila mtu anautaka, ndio maana utakuta watu wamejazana huko ndani. Kitu kingine naomba mfahamu, usiku wa Lailatul Qadri na majini tunao misikitini wanakuja kuitafuta Lailatul Qadri, hilo mjue. Kwa hiyo Sheikh Jamali ujue subhanallah wa bihamdi subhanallah alazim, huyu hapa jini unaye anaitikia naye, tunaswali nao na humu ndani hapa sasa wapo majini hapa, mimi wananiona na nyewe wanawaona, sisi hatuwaoni. Wengine wamekaa nao kwenye ukuta pale, wameegemea nao kwenye ukuta, wengine wameegemea kwenye kiti hapo, wengine wapo karibu na cameraman hapo, wengine wapo kule majini hapo, kuna wengine wapo juu wanasikiliza darasa, kuna majini wengine wapo hapo wanatembea na wao katika mishemishe zao za kutafuta riziki. Sasa Mwenyezi Mungu ameuficha huu usiku. Wanasema Lailatul Qadr lailat 27, usiku wa Lailatul Qadri ni usiku wa tarehe 27. Kauli ya kwanza anasema Abu Ubay ibn Ka'b anasema sami'tu Rasulullah, nimemsikia Mtume anasema usiku wa Lailatul Qadr tarehe 27. Qala Abu Bakr al-Warraq, Abu Bakr al-Warraq akasema inna Allah ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, qasama layali ya hadha shahr, amegawanya masiku ya mwezi huu shahr Ramadhan, ala kalimati hadhihi sura, ameyagawanya kulingana na maneno ya sura hii. Falamma balagha as-sabi'ata wal 20, Mungu alipofika neno la 27, ashara ilaiha, inna anzalnahu fi lailatil qadr wama adraka ma lailatul qadr. 27, ndio maana anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma khairu min alfi shahr. Ilipofika 27, hiyo ni kauli ambayo ameitaja Abu Bakr al-Warraq rahimahullah.
Akasema inna lailatul qadr kurrira dhikruha thalatha marrat, Lailatul Qadr imekaririwa mara tatu. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr, Lailatul Qadr. Lailatul Qadr imekaririwa mara tatu. Akasema falamma, akasema wa hiya tis'ata ahruf, wa hiya tis'atu ahruf, ni herufi 9. Fatajiu 27, zinakuja 27. Waqila hiya laila 29, Lailatul Qadri inapatikana usiku wa tarehe 29, na hapo ndio tunakuwa tumeondoka misikiti mikavu. Kwa hiyo ndugu zangu, nakuombeni 28 kuamkia 29 tusiache.
Usiku wa kuamkia sikukuu.
28 kuamkia 29. Sasa ile 29 kuamkia sikukuu ina utukufu wa aina ya pekee kwa siku ya Eid. Haya, wa anna almalaika fi tilka laila biadadi alhasa, malaika duniani wanakuwa kama idadi ya mawe. Ndugu zangu, alama ya Lailatul Qadri ni nini? Lailatul Qadri alama yake ni nini? Waqala al-Hasan, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi Lailatul Qadr, Mtume amesema kuhusu Lailatul Qadr, inna min amaratiha, miongoni mwa alama kwamba jamani, huu utakuwa usiku wa Lailatul Qadr, annaha lailatun sabha, ni usiku unakuwa mwepesi, hauna tabu, balja wenye la haratan, ni usiku ambao hauna joto wala barida wala baridi. Chukua alama hiyo, usiku ambao hauna joto wala hauna baridi. Alama nyingine, tatluu shamsu sabihatuha, jua likichomoza asubuhi yake, laisa laha shua, halina mionzi. Kwa hiyo ina maana tunaita hapo, tunaanza kuitafuta nini hapo?
Alama
Na subhanallah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Haya, akasema baadhi alamati ya thabita, alama ambazo zimethibiti, anna shamsa tatlu fi sabihatiha baydaa la shu'a, jua linachomoza asubuhi halina nini? Halina mawingu mawingu. Hadithi katika Sahih Bukhari, kitabu Fadl Lailatul Qadr, hadithi ya 200 au 2014. Kwa hiyo alama ya kwanza ya Lailatul Qadr katika Sahih Bukhari kwamba jua likichomoza asubuhi halina, linakuwa liko wazi. Kwa hiyo tuanze kuanza, kwa hiyo tunaanza 20, unajitahidi mpaka alfajiri ya 21, hujalala, unaniangalia linachomoza vipi hilo, limechomoza liko vizuri. Alafu 22 kuamkia 23 alfajiri, baada salatu alfajiri, unaliangalia liko vipi hilo. Alafu 24 kuamkia 25 unaliangalia limechomoza vipi. 26 kuamkia 27 unaliangalia limechomoza vipi. 28 kuamkia 29 unaliangalia limechomoza vipi. Tuanze kufuatilia hizo alama. Haya, waqala Ubaid ibn Umair, Ubaid ibn Umair akasema kuntu lailata 27, siku moja usiku wa tarehe 27 fil bahri, nilikuwa pwani. Katika moja wa watu wema anasema alikuwa pwani usiku wa tarehe 27, yani ilikuwa 26 kuamkia 27. Fa akhadtu min ma'ihi, nikachota katika maji ya pale baharini. Fawajadtuhu adban salisa, nikayakuta maji matamu mepesi, hayana chumvi ya bahari.
ya bahari
Huyo ni Ubaid ibn Umair anasema usiku wa tarehe 27. Subhanallah, la ilaha illa Allah. Qala al-Hasan, Hasan anasema irtaqabtu ash-shamsa lailata 24 sana, nimelifuatilia jua usiku wa tarehe 24 miaka 20. Faraaituha, Nikaliona jua kwa muda wa miaka 20 nalifuatilia, tatlu baydaun, jua linachomoza jeupe, la shuaa, halina mionzi. Jamaa analifuatilia, anasema irtaqabtu shamsa, nimelifuatilia jua. Ina maana katika Ramadhani, anasema lailat 24, usiku wa tarehe 24, ina maana 23 kwa mkia, yani 20,
3 kuelekea 24.
anasema faraaitu 20 sana, miaka 20, miaka 20. Faraaituha, nikaliona kwa muda wa miaka 20, kila likichomoza, tatlu, likichomoza, baidau, jeupe tena, la shuaa laha, halina mionzi mionzi. Yani anamaanisha min kathrati al-anwari fi tilka al-laila. Sasa hapa tunapata mafundisho kwamba ndugu zangu, tujitahidi kuutafuta usiku wa Lailatul Qadr, na dawa yake tukishakula daku kuanzia saa 8 saa 9 hakuna kulala mpaka unakwenda kusali salatul fajr. Tumeelewana ndugu zangu? Tumeelewana?
Tumeelewana?
Hata katika yale, unajua watu wengine kutokana na maisha huwezi ukakaa ukaanza kulifuatilia. Ina maana kwamba hata ukiwa njiani unatoka, yani utakuwa unaliangalia jua. Kwa hiyo liangalie jua kuanzia tarehe 20 kuamkia 21 limechomoza vipi? 22 kuamkia 23 limechomoza vipi? 24 kuamkia 25 limechomoza vipi? 26 kuamkia 27 limechomoza vipi? 28 kuamkia 29 limechomoza vipi? Sasa Allah aliposema inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, nimeiteremsha Qur'ani katika usiku uliobarikiwa, maana yake 10 gawa kwa 2 unapata 5 5, si ndio? Sasa katika hizi 5 kuna siku za shufa na 5 zipo siku za witri. Shufa 20, 22, 24, 28, 26 na 28. Tumeelewana? Tumeelewana vizuri? Alafu zinabakia siku za kuitafuta Lailatul Qadr. Ndani ya hizi siku 5 zinabakia siku ngapi? 21, 23, 25, 27, 29. Sijui mmenielewa ndugu zangu hapo? Kazi kwenu sasa. Mimi nishafikisha Sheikh Rusagani, nishafikisha. Kazi kwenu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tufanye kheri kubwa sana, tupambane katika ibada ndugu zangu, ili tuweze kufikia katika hili daraja, kwa sababu unapewa ibada, unawekewa katika akaunti yako. Yani kwa mfano mtu anakuambia bwana, yani mtu unamuomba msaada, anakwambia hebu nitajie, unayo akaunti ya benki? Ah, akaunti sina, na namba ya simu. Haya, mtajie, anakupa. Kama ni akaunti, namba akaunti kiasi fulani, anakuingizia pesa inayoingizwa pale, namna ilivyokuwa nyingi mpaka inakuvuruga. Unaweza ukatembea kuwauliza watu eti shingapi, shingapi, eti shingapi, unakuta kuna hela nyingi. Ah, shingapi?
Umewini hiyo, unakuwa umewini hiyo.
Ha? Unakuwa umewini. Kwa sababu gani? Hutarajii. Sasa angalia Mwenyezi Mungu, walillahi almathalul a'la. Mungu anakupa usiku mmoja tu, siku moja tena, unaswali umechoka, unapewa ibada ya miaka 83 na miezi 4. Unamtaka nini Mungu tena? Inakaa kule akiba. Haya ndugu zangu, nisome hadithi ya mwisho. Ubaidillah ibn Amir ibn Rabi'a anasema anna Rasulullah qala, Mtume amesema, man salla salata al-maghrib wal isha al-akhira min lailati al-qadr, atakayejaliwa, sikiliza hiyo, atakayejaliwa akasali salatu al-maghrib na salatu al-isha ya mwisho katika usiku wa Lailatul Qadr katika jamaa, faqad akhadha bihadhihi min Lailatul Qadr, anakuwa amepata sehemu ya Lailatul Qadr. Pamoja na kuwa ni hadithi ambayo huenda kidogo ina, lakini katika fadhailul amali inatumika. Haya, uradi gani tunatakiwa tuusome jamani, tukithirishe katika kumi la mwisho? Mama Aisha radhiyallahu anha anasema hivi, qultu, nilimuuliza, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, in wafaqtu lailatal qadri fama aqul, ikiwa nitasadifu kuipata Lailatul Qadr ama kumi la mwisho lile Lailatul Qadr, dua gani nisome? Mtume akamwambia, quli, soma dua hii, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Rawahu Tirmidhi fi kitabi ad-da'awat. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Kama ni wewe peke yako, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allah, hakika wewe unapenda kuwasamehe waja wako, nisamehe. Allah anakusamehe, akusamesha? Allah anakusamehe. Lakini kwa mimi binadamu sema wewe ulivyonikorofisha, asikusamehe, wallahi sikusamehe. Lakini Allah yuhibbul afwa. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Sasa hata kama wewe utakuwa unaswali katika msikiti wa watu ambao wanaleta nyiradi kwa sauti, wewe kwako unaona haijathibiti, basi tumia uradi huu wewe kama wewe, wakati wanauleta bado imamu hajasimama, na kimoyo moyo tu, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Wale wanaoleta kwa sauti Allah anawaona na anawalipa. Maanake kuna watu wengine hizi nyiradi shekhe bila kuleta kwa sauti hawazijui, hawazijui kabisa.
Kabisa.
Hata kunuia mtu hajui, kunuia Ramadhani hajui miaka yote. Wewe ukubwa wote, kwa mfano utu uzima kama huu, eti namsubiri Sheikh Jamali aninuize, si hata. Na huko vijijini kuna mashehe ikifika tarehe 29 mwezi ukiandama, anatembea nyumba mpaka nyumba kuchukua maokoto, anatafuta maokoto nyumba mpaka, kwa sababu aliwanuiza. Anakwenda nyumba, nawaitu nawaitu, soma ghadi soma ghadi, ana adai ana adai, lillahi shahr Ramadan lillahi taala. Anakwenda nyumba ya pili, ustazi kaja, anagonga mlango, odi, shekhe kaja, njoni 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 njoni, nawaitu nawaitu, anapiga kama nyumba 10. Akimaliza sasa mwezi huo, kama umeme wa Tanzania huo, mwezi ukiandama tu basi anatembea nyumba mpaka nyumba, anakusanya maokoto, maokoto yake anapitia, kazi yake.
Ndio yake kazi yake
Jamani, mkisikia maokoto, kwa wale ambao sio wa Tanzania, maokoto maana yake hela, ndio maana ya maokoto au mzigo.
au mzigo
Maana yake Watanzania wanaharibu sana Kiswahili. Kwa hiyo wanawapa tabu sana Warundi, wa Rwanda na Wakenya, wanawapa tabu sana. Maana vipi maokoto yako huko? Maokoto? Kuna kitu kimeokotwa huko? Hela.
tena
Hela. Mtanzania akikwambia bwana, mwanangu hapa nipo yani nimechoka ile mbaya, nipo nyanga nyanga, yani nimechoka. Ukimtazama hatoki jasho, kumbe hana hela. Ndio maana yake. Kwa hiyo ndugu zangu, tupambane, tupambane. Na Mtume akasema, man kana mutaharriyan lailatul qadr, anayetaka kuitafuta Lailatul Qadr faliyataharraha, aitafute lailat 27, usiku wa tarehe 27. Ndiyo maana riwaya nyingi, misikiti mingi utakuta tarehe 27 wanakuwa wanajazana, kwa sababu ni usiku ambao Mtume amefanya nini? Ameusisitiza. Lakini ndugu zangu, kitu kingine nimalizie kwamba kumi la mwisho linakuja.
Na mjue nalo lina salio kubwa la thawabu. Tujitahidi kufanya khairat, tujitahidi kufanya khairat, mambo mema, tutoe sadakati, kwa sababu aliyetoa sadaka 10 la mwanzo amepata thawabu, lakini hili 10 la mwisho hatari, hatari, ni hatari sana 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 sana. Walfajri wa layali al-ashr, walfajri wa layali al-ashr. Allah anauapia wakati wa alfajiri na anayapia masiku 10 ya mwanzo wa mfungu tatu ambayo yana fadhila kubwa sana katika kufanya khairati. Sasa masiku bora bora yana fadhila kubwa ya mwisho wa Ramadhani. Kwa hiyo hata kama mtu atakuwa alifanya khairati, basi tuongeze ndugu zangu, tuongeze. Hivi mtu hata kama unacho ukipewa utakataa? Kwa mfano kama hapo ulipo, sawa, una buku 5, una shilingi 5,000, anakuja mtu hapa anatugawia jero jero 500 500, kuna mtu ataikataa? Sikatai. Sikatai. Kama mimi shekhe huku naendesha darasa namfuatilia na macho huku, najua akitoka kule atakuja hapa ataniachia na mimi jero. Hata kama utakuwa na buku 2 mfukoni, lakini jero bado unaitaka. Kwa hiyo ni kwamba ndugu zangu, hata kama tuna sadaka tulitoa 10 la kwanza na la pili, tuongeze tena khairat, tufanye sadaqat, tufanye sadaqat tena. Unamwambia Mwenyezi Mungu, unamwambia ya Rabbi, nakuomba kama nitakavyowatoa wenzangu kwenye dhiki na shida, na mimi nakuomba unitoe katika dhiki kwa baraka ya sadaka hii ya Rabbi. 1 2 3. Tuombe jamani, sadaka, tutoe sana sadaka, sana sana sadaka, tutoe sadaka, tukithirishe kutoa sadaka. Sadaka ina baraka, sadaka inaondoa mabalaa, sadaka inaondoa adhabu ya kaburi, sadaka inaongeza nuru katika kaburi, sadaka inaondoa adhabu ya kaburi, sadaka inaondoa hasira. Mwenyezi Mungu alikuwa amekukasirikia, anakupunguzia hasira sababu ya sadaka. Sadaka inaongeza baraka katika biashara, sadaka inaongeza nuru, sadaka inamtibu mgonjwa, sadaka. Tumeelewana vizuri? Manake kama nimezungumza leo Qiblatain, leo nimezungumza Qiblatain, nazungumza tena. Yaani mtu anasema sasa, mashehe walishaanza kuzungumzia habari ya sadaka sadaka hii. Leo shekhe katika gari ya mwendo kasi leo hii tarehe 20 Machi 2025, katika gari ya mwendo kasi watu walikuwa wananizungumza mimi Rusaganya. Na tatizo walipofika hapa Mapipa, kuna bajaji mbili, kuna mtu ameandika Sheikh Rusaganya bajaji. Hamjawahi kuziona jamani? Mnaziona eh? Mapipa. Sasa watu wanajua zile ni zangu, wasema sasa wakasema unaona mashehe, unaona mashehe mambo ya sadaka sadaka, vile vikanzo vikanzo wakivaa, unaona mashehe sadaka sadaka hizo unaona. Kumbe zile bajaji sio zangu.
Allahu akbar.
Wallahi si zangu kabisa. Zile bajaji si zangu. Jamaa amelipenda jina tu kama la Messi akaandika Ronaldo.
Nikajua zako bwana Sheikh.
Unaona? Ameweka status yake, si zangu kabisa. Allah ni shahidi, nipo hapa msikitini mwezi wa Ramadhani, wallahi sio zangu. Wallahi zile bajaji sio zangu, wallahi sio zangu.
Nitafutie sasa.
Unaona? Sasa tatizo ni nini? Yaani shekhe akionekana na kitu tabu, sadaka hizo, sadaka zetu hizo. Wewe ukiona, unaona yale mawaidha anatoa toa kwenye mitandao yale mawaidha anatoa toa, zile sadaka zile, anapata hela. Jamani, jamani, huko kwenye mitandao, si kwenye Instagram watu wanaweka, kuna TikTok, sijui kuna TikTok, sijui ni huku huku, unaona, kuna YouTube, kuna Facebook, sipati senti hata moja.
Allah.
Zaidi napata thawabu kutoka kwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sipati kabisa. Lakini tatizo ni nini? Wanapenda mashehe tuishi bad life, hayatun shaqa, Waarabu wanasema maisha mazito. Kwa mfano nikitembea mimi na yeboyebo chafu zimechafuka, alafu niko ovyo ovyo, nasema unamuona ustazi huyo shehe amcha Mungu anatembea kiswahaba. Unaona? Ambia acha acha, unasikia?
Anatembea kiswahaba huyo, huyo anatembea kiswahaba. No. Mashehe tunatakiwa tuwe na nini? Na hali mbaya. Sasa ndio nimetoa mfano kule Kiblateni. Kwa mfano, si unaona kwa mfano apartment hii hapa.
Ndio.
Sawa? Ile apartment kama ile. Sawa? Itokee kwa mfano tu Sheikh Jamali, unanikuta nakwambia Sheikh Jamali, mimi siku hizi nimehamia pale. Unaweza kupiga kelele kama unaadhini. Unaweza kutoa sauti ya adhana. Pale. Sema inakaa hapa. Kweli? Ah! Allahu Akbar.
Haiwezekani yani.
Haiwezekani, yani shekhe. Alafu labda ametokea mtu amesema shekhe, tafuta apartment nikupe. Watu hao wapo, wapo hawapo?
Wapo wengi, wapo, ni imani tu.
Wapo hawapo? Sawa. Ni imani tu. Angalia kidume kilichotokea. Mmeziona hizi AC?
Tumeziona.
Mmeziona? Si tulizungumza Shabani hapa?
Naam.
Tukasema anaweza kikatokea kidume kikamwambia Allah, nataka waja wako waswali katika baridi raha. Kumbe imesikika. Vimemwagwa vitu vinne hivi. 9 ziko vimemwaga 9. AC 9, angalia hizi za kusimama. Na sijui moja ni shilingi ngapi.
Shilingi juu kwa kina mama.
Zipo 9. Sasa ukisema uziuze zote hizi, unanunua nyumba hapa Manzese. Uhitaji kwenda nini Mbezi huko, hapa Manzese. Lakini sasa shekhe, yani watu wanajadili leo kwenye mwendo kasi bajaji hizi. Siku moja nimemchukua mimi mwenyewe dereva pale Mapipa, nikamwambia bwana nipeleke nyumbani Kagera Magomeni, tunakwenda mpaka Kagera. Sasa tunafika, nikamwambia bwana naomba namba ya huyu shekhe, namsikia sana na yani na hamnaye, nataka kuonana naye nizungumze naye. Dereva yule bajaji akamwambia mzee wangu samahani, mimi mwenyewe simjui, labda nimuulize bosi. Wakati msagaji mwenyewe ndio mimi. Sasa kama bajaji watu wana mind, je, ukinikuta ninaendesha mkwaju wa milioni 100, watu wanaweza kusema kanunuliwa yule na nani?
Mtu anazimia
Na kama ni wakati wa uchaguzi sema tayari kishapewa. Wanaweza kusema CCM wamempa mzigo, kumbe maskini hawajanipa chochote.
au mama.
Sawa. Sasa ndio nasema nazungumzia sadaka, nasema mashehe kwa sadaka, sadaka bana, lazima tuseme. Wewe unadhani bila sadaka katika mambo, katika baadhi ya dini, kwenye mambo, kwenye nini, bila sadaka yatakwenda? Haendi. Si mnaona kumejaa maji ya kunywa?
Ndio sadaka hiyo.
Si maji ya kunywa haya ni sadaka. Kuna mwingine anasubiri, unaona pale, kuna mwingine anasubiri tu, anaweza akamnunulia akamwambia mama, nataka beseni lote la vitumbua hili. Shilingi ngapi? 20,000. Chukua hizi hapa. Haya.
Magharibi ikifika hapa raha kabisa,
Raha tu. Unaona pale. Sasa sadaka, na wallahi wallahi wallahi, sadaka ina mambo ya ajabu sana. Sadaka ina mambo ya ajabu sana. Sadaka. Mimi sio tajiri wala similiki hela, lakini ninaona mifano kwa watu wanaotoa sadaka. Ninaona mifano kwa watu wanaotoa sadaka. Sadaka kitu cha ajabu. Anachokisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lazima kiwe kweli. Kwa hiyo ndugu zangu, tubadilike kumi la mwisho, tuongeze sadaka, tuongeze spidi. Sawa, mwenzetu mmekiona kidume hiki hapa, tutakuwa na baridi raha ima kuanzia kesho, kesho kutwa, yani utakuwa una swali tu bismillahirrahmanirrahim, kuna kitu kinakupuliza tu,
shughuli zote ziko hapo.
khushu yote unaswali kama utadhani kama Ali bin Abi Talib, Allahu akbar, utadhani kama Abu Bakar Siddiq, kumbe AC. Sawa, AC. Kuna mtu ametoa mamilioni wala hana habari, amempa Allah, anamwambia Allah, lazima niende peponi. Allah anasema njoo mja wangu, na mimi nakuongezea. Sasa tufanye na sisi, kuna lugha huwa tunaitumia, maana nimetoka kufutari kwa Wahindi au kwa Waarabu. Ah, bana wewe sema wewe acha bana, Wahindi Waarabu, hao watu hatari. Sawa, Wahindi Waarabu watakwenda haje Makonde peponi kweli?
Matumbi,
Unapata labda chini tu.
Manyema, Mbarbaiki, Masai, Mpemba. Lakini Waarabu hao bwana, Waarabu nini jamani? Waarabu wameshaona nini wanachokifanya. Haya na sisi sasa Wamatumbi tufanye,
Mbeleko.
Wapogoro, Warangi, Wanyagatwa tufanye, Watatuu, Wanyaturu tufanye, wote tufanye ndugu zangu, tuongeze ndugu zangu. Hii tabia tulionayo ya kufanya khairati twende nayo moja kwa moja mpaka Ramadhani nyingine inshallah.
Inshallah.
Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.